Gentlemen, welcome to my channel. So kuna history fulani ina trend ya Sammyboy. So Sammyboy inasemekana alipigwa pale Thika Road na bado nasikia sana nasema huko Telegram pia anapigwa. But hiyo ya Telegram sijaona. Hii ya Thika Road ndo nimeona ona. Kulikuwa na design fulani hapo akaibishwa mbaya sana. Gari kapasuliwa nini nini. Hadi yeye mwenyewe alipost akiwa OC. Sasa hii ingine ya Telegram ndo nataka munipeleke na rada. Unaona hiyo bado sijaiona. So kama mtu ako na link nini nini hapo comment section acheze kama yeye. Unaona? Alafu forex. Forex venye mi najua ina exist. Lakini sasa shida ni watu wenye huwa wana claim ku nini hiyo forex ndo kiasi kiasi ni wajanje. Kitu yenye ina make dough, hadi wewe mwenyewe ukiweza jua njia unaweza unda dough vibaya sana, hadi hutairinga ukiambia wasee unafanya hiyo shit. Utakanyagia tu ikuundie ikuundie ikuundie. Let's say msee anafanya human trafficking, kitu kaa hiyo, unaona, even though ni negative, but mtu hawezi bonga aseme mi pesa yangu inatoka hapa. Mtu tu atasema, "Oh, niko na mabiz za nguo nini nini nini." Mtu kama nani? Mtu kama KRG. Hebu chukua example ya KRG venye huwa ana claim ako na dough, but hajai sema kitu yeye anado. Unaona, si tunamjua, sijui huwa anaimba, sijui ni businessman, as a whole tu hivyo businessman. Unaona, so majority of the people wenye hu claim ku nini forex wanakuwaga wanaficha ile kitu wanafanya, na unapataga most of the things ni negative. So kujaribu kuificha ndo wanabandikiza hapo forex, but forex ni real na iko na wasee wanaunda dough. But sasa hizi maswara za Sammyboy sijui zimetokea wapi. Juu kwanza ile skit ya Flaqo hadi Sammyboy hakuwa ajibu. Venye tu akajibu pap. "Waachana na mimi, waachana na mimi. Umekosa content." Sasa ndio ikabidi maswara zianze zikamwandama zikamwandama. So kuna msee ako na form ya Telegram apelekane na rada, kila mtu aone. Unaona? But kuna vitu mingi sana zinaendelea kwa grao. So before hata sijui nasikia kuna wasee wanauzanga mabots, wengine wanasema wanaweza kumanejia account. Unaona? Mtu mwenye anaingiza legit money kwa hiyo shit, hakuna vile bado atataka hizo nini sijui how many dollars, hizo $50 zako ati akumanejia account. Hakuna mtu atataka hizo $100 zako akuuzie bot, na yeye mwenyewe anaweza tumia hizo bot ama hiyo account management kujimanejia na kujiincreasia salary. So I add up. Adios muchachos.